Radio Maisha inakuletea Ufichuzi, makala maalum yanayofichua sakata na dhuluma zinazotatiza maisha ya Mkenya. Makala yaliyotuzwa na Baraza la Vyombo vya Habari kuwa namba 1 katika kupiga msasa uchapakazi wa maafisa wa serikali.
I think ilikuwa 2013 ama 2014 tuliambiwa kuna tanki ya maji ambayo ilikuwa inajengwa na ilikuwa igharimu karibu milioni 300.
That tank is a hot potato thing, even in EPZ. It's a real hot potato.
Na la uhakika kweli ile tanki sidhani hata kama imefikisha milioni 100. Kama tenda ilikuwa hiyo bei, ile tanki haijafikisha ile kiwango.
What they did to Beatrice was so bad. Literally Beatrice aliinuliwa na wanaume hivi, watchman wa tall, walimuinua kwa kiti, mwanamke amekatalia kwa kiti na akakatalia laptop.
Ufichuzi na Welington Nyongesa, hapa Radio Maisha pekee.
Miaka miwili iliyopita, meneja wa idara ya ununuzi na utoaji tenda procurement katika mamlaka ya EPZ Athi River amefukuzwa kazini usiku. Ilikuwa ni kwa maagizo ya afisa mkuu mtendaji wa EPZ Fanuel Kidenda. Kabla kuondolewa kwa lazima na walinzi wa EPZ, alikuwa amekataa waraka wa idara ya wafanyikazi HR akisema hakuwa amefahamishwa makosa yake. Ikawa ni kumwondoa kwa njia zinazokiuka kanuni za utendakazi na heshima za kikazi, hasa katika shirika la serikali linalofadhiliwa kwa ushuru wa Wakenya.
Na akakatalia laptop, wakitaka kumnyang'anya, akakatalia nayo hivi mpaka police station Athi River.
Tumewapata baadhi ya walioshuhudia kisa hicho, lakini wanahofu kunukuliwa na ndio maana tunabadilisha sauti zao.
They had to call the police, a police woman. Ndio sasa alikuja sasa akasaidia kubeba sasa Beatrice, kung'oa Beatrice kwa ofisi. And she was given suspension. She was literally forced out of the office. Beatrice said, "I'm not leaving here until I expose everything." That made the authority very uncomfortable. They did it at night. So the woman said, "I will spend here. I will be here, fast here. Do everything."
What time? Usiku?
Walimng'oa. Alikatalia kabisa, walimng'oa.
Walimtoa nyumbani.
No, no, no. The lady got wind in the evening and she said, "I am not leaving the office." She had been served with the letter. Now the HR was waiting for to be handed over. She refused, "I am not handing over and I will not leave the office. I will die in this office."
That's what she said.
So this lady happened to be the head of procurement. So now, when it came to now procurement, this lady used to stand her ground, but the CEO would want that things should go the other way because he's the accounting officer. Because of this interest, the CEO wants to benefit. There used to be now the those staff was between the two. So then eventually the lady had to go because now the CEO is more senior than her. I think he managed to convince the board that this lady cannot work together.
Kisa hicho kinafichua uozo kwenye utoaji tenda katika EPZ, mamlaka muhimu katika Wizara ya Biashara na Viwanda. Kwa miezi miwili tumefuatilia masuala kadhaa ili kufahamu kipi kinaendelea, na tumeanza kuelewa asili ya wito kama huu.
Wawache kufanya biashara na wananchi, waache kutumia wananchi wa Kitengela kuendeleza corruption, yeah? Wawache kututumia ni kama cash cow.
Ufichuzi, makala yaliyotuzwa na Baraza la Vyombo vya Habari kuwa namba 1 katika kupiga msasa uchapakazi wa maafisa wa serikali. Ufichuzi.
Mamlaka ya EPZ ilianzishwa mwaka 1990, lengo likiwa ni kuhamasisha uwekezaji, na kufikia leo hii EPZ ndiyo mamlaka ya serikali ya kuhamasisha, kuvutia na kuwezesha uwekezaji hasa wa kiviwanda nchini. Makao makuu ya EPZ ikianzishwa katika eneo la Athi River zaidi ya miaka 27 iliyopita, eneo hilo halikuwa na muundo msingi wa maji, maana bomba la mwisho la maji lilikuwa katika eneo la General Motors, Mombasa Road. Kwa hivyo wakuu wa EPZ wakaona ni bora kuwasaidia wakazi wachache wa eneo na maduka machache yaliyokuwepo kwa huduma za maji. Langton Jamil alikuwa mmoja wa wafanyikazi wa idara ya maji katika EPZ awali na angali anaishi Kitengela.
Changamoto zilianza wakati watu wameanza kujaa Kitengela, na tukiangalia hivi sasa population ya Kitengela ni 420,000 na EPZ ile maji inanunua Nairobi. Sasa wenye wanaamua kiwango gani Kitengela inapata ni Nairobi, si EPZ, kwa sababu pia hao ni wanunuzi.
Kila mtu anayepata ploti na kujenga Kitengela, EPZ imekuwa ikimtoza ada kwa huduma za kujenga muundo msingi wa maji na maji yenyewe. Kwa sababu nimepata habari kwamba kabla ujenzi kuna mambo, kuna leseni, kuna ada ambazo unafaa kulipa ikiwemo ada ya maji. Kabla hata uanze kujenga lazima ufanye hivyo. Tutajie ulilipa kiwango kipi na iwapo ulivyomaliza kujenga maji yamekuja ama la.
Asante sana. Pale wakati tulipokuwa ama nilipokuwa nikianza ujenzi,
Samson Kamau ni mmoja wa wakazi wa Upper Valley waliolipishwa ada hiyo.
tuliweza kushikana na majirani, manake wakati huo Kitengela ndio kidogo ilikuwa ndio inakuwa. Tukaweza kuangalia ni vipi tunaweza kuwa tutapata maji ambayo ni maji yale fresh. Na kwa hivyo tuliweza kwenda moja kwa moja hadi pale EPZ. Manake wale wako na maji ambayo inatoka Ndakaini inafika pale kwa vile viwanda zao. Lakini kutoka pale kwa viwanda zao wakawa kuna vile pia wanaweza kuwasambazia wananchi maji ukilipa kodi fulani. Kwa hivyo tukaweza kuungana katika majamii 20, tukaweza kila mmoja wetu kutoa 30,000. Kwa hivyo tukiwa sote ikawa tumetoa kadri ya karibu 600,000 ili kulipia pale EPZ. Wakaja na wakatuwekea mambo ya piping, na kwa kweli siku za kwanza tuliweza kupata maji, lakini baadaye ikawa sasa ni changamoto, ikawa sasa ni ule mchezo wa paka na panya, maji kupata ni shida, lakini utapata bill kwa kila mwezi.
Tunapata nakala za risiti za malipo ya ada, mfano ushirika wa Chuna Housing Cooperative Society ulilipa jumla ya shilingi 152,000 kwa akaunti ya EPZ benki ya Cooperative tarehe 16 Septemba mwaka 2015. Kuna pia bili za maji EPZA Utility Bill. Chuna Housing imepewa bili ya shilingi 216,000 ikitakiwa kulipa kwa haraka, la sivyo huduma itasitishwa. Licha ya kuwa tayari maji hayapo kwenye mfereji, jinsi wakazi wanavyosema.
Any person who is seeking water from EPZ connection fee, obviously you will now go through the process of application. There is the connection fee. Then they will do the piping, they will put the meter, and yes, you will cut that amount of money. But once the water comes, once you have all the plumbing and coming to your house, there is no water. So eventually they are just charging you for pipes. And it's very pathetic. I remember our community, we paid a lot of money. Some 70,000, 80,000, 100,000. Can you imagine how many people have 70,000 to 100,000 one off sitting down on your pocket? And you say if there are 50 people and everyone is paying 100,000, you do the math, you see how much money they are getting.
Na huku waliolipa ada za maji kwa EPZ wakilazimika kupaaza sauti na kulalamika kabla kupata huduma hizo, EPZ yenyewe ina maji kiasi cha haja, hata inayauza kwa wanaofanya biashara za maji Kitengela na Athi River.
Unauza maji hapa? Huwa unauza? Nataka tuzungumzie kuhusu hii maji. Unauza?
Hapa Sasa soja.
Sema kujua ni hii mitungi.
Makala ya Ufichuzi yanafika eneo la Portland kando kando ya Namanga Road.
Hapa mtu wa press akikuja lazima akuwe na ruhusa kutoka kwa ofisi.
Ofisi gani?
EPZ.
Inasemekana wakuu wa EPZ wametoa maagizo kwamba hata wauzaji maji kibiashara wasizungumze na wanahabari.
Inasemekananga hivi, kama we ni wa press na kuna kitu unataka kujua hapa, lazima ukuwe na ruhusa ya ofisi.
Nani huwa anasema?
Ni kama ha?
Hata kwako. Hata kwako mtu wa kununua kama wewe.
Mimi nakwambia
Wewe si unanunua hapa alafu unaenda kuuza. Sasa mbona uhitaji ruhusa ya EPZ kuongea na press na ni biashara yako hii?
mimi kama nilisikianga hivi ama kunaendanga aje?
Mwenyekiti wa chama cha wamiliki makao Kitengela Inter-Estate Liaison, Andrew Gashengo, anasema kuna uwezekano wa kuwa sasa wa EPZ waliamua kubadilisha huduma za awali kuwa biashara, na ni hali inayotatiza mkataba wa awali kati yao na wamiliki nyumba waliolipia ada za maji kabla kujenga.
And now the vendors also have colluded with the EPZ system, which eventually they shut the water on the EPZ side so that we buy from the vendors. It's more marketable to do business from the vendors. From their side, they're making more money, so they would rather sell to us through the vendors.
Unashtuka sana, manake ni jambo ambalo lina mshangao kupata kwamba sisi wenyeji ambao tumelipia maji, tumefanya piping ya maji, unakuta hupati hata tone la maji katika tapu zako, lakini kuna yale magari wale ambao wanaenda kununua maji kwa pesa ambayo ni cash, kila wakati wanauziwa. Na hivi kule wale viongozi wanasema hamna maji. Sasa tunauliza vipi hakuna maji, lakini wale wanaweza kuuziwa na wanapata maji ili wakuja watuuzie. Kwa hivyo tunaona kuna biashara ama ukora kidogo pale.
Douglas Okeo ana makao katika mtaa wa Ideal. Anasema mojawapo ya ada za kulipa kabla ujenzi huiendea EPZ.
Na wakati mlikwenda EPZ kulalamika, walifanya nini?
Tumeenda mara kadhaa. Mara ya kwanza walituambia kuna pump ambayo ilikuwa na shida kutoka EPZ na wakatuahidi watarekebisha. Mpaka leo haijarekebishwa. Wakati wa pili ambao tulienda kucomplain, wakatuambia itabidi sasa tujiundie tanki yetu kama Ideal ndio waweze kupump maji ije kwa ile tank iweze kutuserve.
Wakati wito huo unatolewa kwa wakazi kupata tanki lao kujisaidia, katika EPZ pia likaibuka wazo la kujenga tanki jipya katika ua wake EPZA Athi River. Ilifikirika kuwa eneo linahitaji tanki mbadala la kuhifadhi maji ili wakati ambapo tanki la Mlolongo linakosa maji, basi EPZ itatumia hifadhi ya tanki mpya.
Vipi? Habari ya EPZ? Good. Na kwenda administration, ha?
Katika EPZ siku hizi habari za tanki hilo hazisemwi ila faragani tu.
And even it can make heads to roll, by the way. That tank is a hot potato thing even in EPZ. It's a real hot potato.
Na ndio maana tunabadilisha sauti ya mmoja wa maafisa wa EPZ aliyesema nasi.
Money had been poured, a lot of huge sums of money had been poured in terms of the project by the other. And this money was being used just as a conduit. It comes, it goes.
Tunaingia katika mtandao wa serikali wa IFMIS na kupata kwamba kwenye mwaka wa uchumi wa 2014-2015 mamlaka ya EPZ ilitangaza tenda namba 03 2014-2015 na kutoa zabuni kwa kampuni kwa jina Hilora Investments. Tenda ilitangazwa Novemba 24 mwaka 2014. Mkataba wa zabuni ukasainiwa Januari 15 mwaka 2015 na kampuni zilizotuma maombi zilikuwa 12. Gharama ya ujenzi ilikuwa shilingi milioni 310.
Kulikuwa na tenda namba 3 ya mwezi ya mwaka 12, 14, 15 ya kutengeneza ile tanki ambayo ilikuwa shilingi milioni 310. Na la uhakika kweli ile tanki sidhani hata kama imefikisha milioni 100. Kama tenda ilikuwa hiyo bei, ile tanki haijafikisha ile kiwango. Na hilo tanki tangu lijengwe Hakuna maji imeingia hapo ndani.
Ufichuzi.
But did you need an extra tank here? Wouldn't the Mlolongo one You needed.
We need, why? Why it was done is because we wanted to have a backup storage for the investors in the event that there is even a water burst on our mains. The investors do not have to be inconvenienced.
Tunaingia EPZ Athi River kubaini iwapo mameneja wakuu hapa wanaochukulia ujenzi huo kuwa bora na wa kufaa.
So I wanted somebody to speak about the user department itself, to speak to me about whether it is happy with the construction work that took place.
Ilikuwa tenda ya kujenga tanki lililofaa kuingia lita milioni 6 za maji.
You do not see any relation between the water tank and the water.
No, you should ask us if we are happy, if there's enough water. That's what you should be asking, not the tank.
Yeah.
The tank is a tank, it stores water.
No, I'm the one. No. Hey, I'm the one with the story.
How can you ask me that? How can you ask me if I'm happy with my tank?
I'm the one with the story. So you will help me in line with what I want.
Meneja mkuu wa uwekezaji na mawasiliano Jonathan Chifalo anatushauri kutuma waraka rasmi. Tunautuma na kusubiri wiki nzima bila majibu. Lakini tunampata meneja wa idara iliyofaa kusimamia tanki hilo, mmoja wa wachache waliosikitishwa na tenda hiyo, lakini ni afisa wa serikali asiyeidhinishwa kusema na wanahabari. Tunabadilisha sauti yake.
From what I know as an EPZ staff is that the award of the contract or our procurement, there was a push and pull at procurement level, and the contractor who was awarded the works did not have the capacity to do the same because of vested interests. The contractor was awarded that job because of the CS, the former CS, Adan, and also now the CEO.
Mmoja wa maafisa wa idara ya utoaji tenda mwenye uzoefu wa miaka mingi katika EPZ anasema tenda nyingi za EPZ zimekuwa za kuwafaidi mameneja wakuu kwa pesa za kando, wala hamna zinazofuata utaratibu wa kufaa wa kisheria.
Yeah, thank you. I will follow the details then. It's a similar thing. Real persons who are capable never won.
Who are they?
There are many others who are qualified, but whoever won, won because ya hiyo mfuko. The easiest way to catch. So today, if you send a different valuer, somebody to do a valuer to value that thing, it might maybe end up being less than 100 million.
Ulikuwa unafanya kazi katika idara ya maji pale EPZ, unaweza thibitisha kwamba hilo tangi ukiliangalia jinsi lilivyojengwa haliwezi gharimu kima cha pesa kama hizo?
Haiwezi kabisa. Milioni 300 ni mingi sana. Yeah, hata ukiangalia na macho, hata ulete fundi wako tu atakwambia hii kitu haliwezekani. Na ni kitu ambaye ilijengwa na haraka sana.
Tenda hiyo ikitolewa, mamlaka ya EPZ ilikuwa chini ya wizara iliyosimamiwa na Waziri Adan Mohamed. Nayo kampuni iliyopewa tenda ni Hilora Investments inayomilikiwa na jamaa aliyewahi kuwa kwenye bodi ya EPZ kwa jina Ahmed Abdi. Tumemtafuta mara kadhaa kwa njia ya simu na kataka tupate ukweli kutoka EPZ.
The problem started from the award of the contract. The contractor who was awarded happened to be the former board member of EPZ.
Tukarejea kwake tena, ikawa
Hello.
Let me call you back.
Hello.
Hello. Yes.
Abdi, how are you?
Fine. I'm in a meeting.
You're in a meeting.
Yeah, let me call you back.
You call back?
basi hakupokea tena simu.
Ufichuzi.
Sasa maafisa katika EPZ waliosikitishwa na kazi isiyofaa ya mwanakandarasi huyo wanasema tenda hiyo inaweza kulinganishwa na njama ya kuponywa pesa za umma, wala haikuwa ya ujenzi wa tanki la kufaa.
It was being used like a conduit to whatever, such that there's no professionalism at all. The money was being paid, huge amounts.
But the quality of the works were very much wanting. That's how now it has ended up to cost the taxpayer.
Even as a user department, you do not feel that it is a tank that is worth what you wanted.
Yes, it's not worth, and I don't think it will ever be worth because it was not done professionally. Even at the point of we tried to test it, it was leaking.
Afisa wa idara ya utoaji tenda EPZ anatoa kauli fupi kuhusu tenda hiyo kupewa kampuni ya Hilora Investments.
I can term it as a big scandal. Maybe there's a word I can use. Laura is a nani? Ukiangalia ni nani? Ukiangalia ni nani? So ni wale watu wa kubeba pesa kwa gunia. And basically what happened in those areas, you will always find there are variations. Somebody is given a contract at 200 million. At the end of the contract, may pay 300 million.
Sasa upo wito kwamba tanki hilo libomolewe, maana halina umuhimu kwa EPZ au kwa huduma za maji katika eneo zima la Kitengela sawa na ilivyokusudiwa.
We tried to test it, it was leaking. So up to now, it's still being redone. I don't think it will ever serve the intended purpose. Or even if it will, it may not last for long. Okay. In fact, the best way could have been condemned. You know, when you condemn a structure, you demolish it. But because of vested interest, they cannot allow it to happen, because you see now then there will be queries on why, how did we end up losing? There's no value for money.
Uliokuwa mpango wa kujenga tangi jipya kwa mojawapo ya njia za kusuluhisha tatizo la maji umebadilika kuwa sakata, huku wenye nyumba wakiendelea kuingia gharama kubwa kupata maji hata baada ya kuipa EPZ pesa nyingi awali.
Nilipa about 120,000, ilikuwa 2010 September.
Na kuanzia wakati huo hujapata maji.
Nimepata mara mbili tu in 2012. Kutoka 2010 sijapata maji mpaka nikamaliza ujenzi, nikaingia kwenye nyumba, maji ikaja 2012 mara mbili hivi, kisha ikapotea tena hadi wa leo.
And in one truck of 5,000 liters is 1,800 to 2,000, depending on who you're buying from. So I normally get it from 1,800, and that water will keep me only about 3 to 4 days. So you do the maths. So 4 days, I'm spending almost 2,000. So you can imagine how much I'm spending in a month.
Katika EPZ hamna anayetaka kuzungumzia masuala ya tenda, licha ya kuwa utoaji zabuni za serikali wafaa kufanywa huru, huku kila mtu akionyeshwa manufaa ya kandarasi fulani na kuhusu jinsi pesa zilitumika, maana ni mamlaka ya serikali inayofadhiliwa kwa ushuru wa Mkenya.
Ufichuzi, makala maalum yanayofichua sakata na dhuluma zinazotatiza maisha ya Mkenya. Makala yaliyotuzwa na Baraza la Vyombo vya Habari kuwa namba 1 katika kupiga msasa uchapakazi wa maafisa wa serikali. Ufichuzi na Welington Nyongesa, hapa Radio Maisha pekee.